Uume ukikosa nguvu ya kusimama asubuhi ni dalili kubwa inaonyesha kuwa tayari una matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume. Nielewe vizuri, sikiliza mwanzo mpaka mwisho, alafu utanielewa. Inapotokea hii hali imekuwa ni ya mara moja moja, si tatizo. Yaani ukiwa na uwezo wa kusimamisha leo alafu ukakaa siku 3 bila kusimamisha, ukasimamisha tena maumbile yako ya kiume, si tatizo. Ila unapokuwa na changamoto hii inatokea aidha zaidi ya mwezi au labda inakaa wiki 3, maumbile yako hayajawahi kusimama tena. Wengine inakwenda hadi mwaka, maumbile hayajawahi kusimama. Hiyo inakuwa tayari ni tatizo. Na kwa nini? Kwa sababu kikawaida ni kwamba unapokuwa unaamka asubuhi, kiwango cha homoni ya testosterone huwa kimepanda. Kinapopanda, msisimko unakuwa ni mkubwa kwenye uume. Unakuta msisimko unapokuwa mkubwa, mishipa yako ya damu kwenye uume inafunguka. Kwa hiyo mzunguko wa damu unakuwa ni mkubwa, hali ambayo inasaidia maumbile yako ya kiume yasimame bila kuhitaji kichocheo chochote asubuhi. Kwa hiyo unapojikuta maumbile yako sasa hayasimami, manake inaonyesha kuwa tayari kuna shida, ambapo ni aidha homoni zako za kiume zimeshuka au ni kutokana na tabia za kufanya masturbation kwa muda mrefu, unaangalia sana video za ngono, unakunywa pombe kupita kiasi, haupati muda mzuri wa kulala. Nini kifanyike? Cha kwanza, jiwekeze katika kufanya mazoezi, lakini pili, uzingatie vyakula unavyokula. Alafu kingine, pata muda mzuri wa kulala. Lala kuanzia masaa 7 mpaka 8. Alafu kingine ni upunguze msongo wa mawazo. Ukifanya hivyo ukaona bado hali yako inazidi kuwa mbaya, basi itahitaji kufanya matibabu ili uweze kurudi katika hali yako ya kawaida. Na matibabu haya yanakwenda kubezi kuimarisha mishipa ya damu, kuongeza uzalishaji mwingi wa homoni ya testosterone na kuongeza uimara wa mishipa ya fahamu na kuzungusha damu ya kutosha. Popote ulipo utachukua namba kwenye bio nami nitakusaidia. Karibu.